Waandamanaji mjini Kisumu wamezua rabsha kufuatia madai kwamba dada yake Waziri Mkuu Ruth Adhiambo Odinga alitangazwa kama mshindi wa uteuzi wa ODM kwa tiketi ya chama cha ODM kaunti ya Kisumu, madai yaliyopingwa na bodi ya uchaguzi ya ODM. Maandamano sawia na haya yalifanyika katika maeneo ya Homabay, Karachuonyo na mji wa Kisumu na kutatiza shughuli za usafiri kwa muda pale waandamanaji walipowasha moto barabarani. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Mohamed Mahmud, matangazo ya ushindi hayajafanywa wakati maeneo kadhaa eneo la Nyanza, lakini wafuasi hao wa ODM wanashangazwa ni kwa nini kukawa na washindi kabla ya zoezi hilo halijakamilishwa.
Eneo linalofahamika kuwa na wafuasi wakubwa wa chama cha ODM umewaka rangi hii ya chungwa. Moto uliofukiza shughuli za biashara kwa muda katika miji ya Homabay, Ahero, Karachuonyo, Nyando na mji wa Kisumu. Ingawa idadi kubwa ya wafuasi ni wa chama kimoja, ghadhabu walizonazo zilichukua muda kuzimwa na maafisa wa usalama waliofika kuwatawanya waandamanaji. Mabango yao yalidhihirisha kuwa wamedinda kukubali matokeo wanaoamini kuwa si ya kweli, hasa ikizingatiwa kuwa kuhesabiwa kwa kura maeneo mbalimbali ya Nyanza hakukuwa kumekamilika. Zoezi la uteuzi wa wagombezi wa chama cha ODM limekumbwa na rabsha, huku wafuasi wakighadhabishwa na uteuzi wa wagombezi wanaoamini hawakushinda kihalali.
So for a candidate to demonstrate that there was rigging, I really think it's unfortunate. But I really think let's give the people of Ndhiwa credit that they have freedom of expression.
Barabara zote zinazoingia mjini Kisumu zikawa hazipitiki tena. Kisa na maana, baadhi ya wagombezi walipewa vyeti vya uteuzi wa ODM kinyume na matarajio ya waandamanaji. Katika eneo la Homabay, aliyekuwa mbunge wa Rangwe Martin Ogindo anaaminika kutajwa kama mshindi na kuwaacha wagombezi wengine kwa mshangao.
These elections have not gone on smoothly with the finding of some aspirants with stuffed ballot boxes or their agents with marked papers already, and arrests have been made.
Vilevile, Engineer James Rege alitangazwa kama mshindi eneo bunge la Karachuonyo, huku wafuasi wakiamini hakushinda kihalali. Mbunge wa Nyando Fred Outa vilevile hakuwa wasifu mkuu wa waandamanaji hawa waliojawa na hasira na hamaki. Dada yake waziri mkuu Raila Odinga, Ruth Oginga, hakusazwa hasa baada ya madai kwamba alitangazwa kuwa mshindi wa kugombea kiti cha ugavana kaunti ya Kisumu, madai yaliyopingwa na bodi ya uchaguzi ya ODM ikisema kuwa Ruth Odinga hajatangazwa kuwa mshindi wa nafasi hiyo. Maafisa wa polisi waliachwa na kibarua kigumu cha kuzima rabsha hizo. Mohamed Mahmud, KTN Leo Jumapili.